Mimi ningependa kusema vile rais ulikuwa umesema kuna pikipiki bodaboda enye utalete ya kuchaji. Mimi ningependa tu niseme William, hiyo maneno ya kusema ati pikipiki ya kuchaji, hiyo ni kitu haiwezekani. Kuna mali kama Kuresoi hapa ndani, stima hakuna, aya na hatujui unachaji masaa mangapi. Rais, ile kitu tulikuwa tunataka ni wewe ungekuja hapa ground utuulize sisi watu wa bodaboda ndio tukuambie inawezekana ama haiwezekani. Sababu sisi watu wa bodaboda tunaona hiyo kitu kweli haiwezekani rais. Hiyo kitu ukiona kidogo inajaribu kukaa kama gas, inakaa tena kama mtungi ya gas. Rais, ungekuja tu ama utuletee tuone sample yake kama ama ukuje utufundishe ama ututumie mtu anaweza kukuja kutufundisha ili tuone, okay, nikicharge kwangu inaenda mpaka wapi, alafu moto ishe. Alafu sasa rais, ile kitu nilikuwa nataka tu tujue vizuri, hapa kwenda Kuresoi stima hakuna, hata hapa mahali niko stima hakuna. Sasa hatujui huyu mtu wa pikipiki mwenye ana stima na anaishi nyumba yenye haina stima, sasa itakuwa okay, ukitaka kucharge itaweza kuwa sababu tunataka tujue, labda unataka kufanya economy ya mafuta. Sasa tujajua wakati unaweka chaja, ukicharge hii pikipiki inaweza kuwa ukienda kuchajiwa kwa mali inachajiwa, inaweza kuwa shilingi 10 ama inaweza kuwa shilingi 1,000 ama 500. Unajua hapo ndio tunataka tujue, lakini kama itakuwa ni 500, hiyo inamaanisha bado rais hujatusaidia hapo, sababu imeenda juu, ni sawa tu na ile mafuta. Ili tuendelee kutumia mafuta kama hiyo haitawezekana. Tulikuwa tunaomba Raila, tunataka Raila uache mchezo, si ukuje Kericho utusalimie bwana. Sisi tuko na hamu kuja mali kama Kericho, kuja kama Londiani, kama Chepseon, kuja Raila. Sisi wa Kenya wenye tuko Chepseon, wewe ndio tunaongoja ukuje utusalimie. Raila, usiendelee kuzunguka zunguka. Siku hizi Kericho tuko pamoja na Wajaluo. Halafu ile kitu nilikuwa ninaomba kama ingewezekana kabisa, kati ya Raila na William rais wa nchi, mimi ile kitu nilikuwa ninaomba, ukiwa mtu wa Raila usisikwe saa ile umeongea ukweli ama kutetea wananchi, na ukiwa upande wa Ruto usisikwe. Mimi naona tu tuombe tu hizi sehemu zote mbili tuache tu tuendelee kusema ukweli, usisikwe sababu wewe ni wa upande hii ama upande ule. Haina haja mtu atishwe ama asikwe, tuache tu mtu bora, mtu hajapiga mtu, mtu hajafanya kitu yote mbaya. Hii kitu inatugusa sisi wote, sababu Raila anatetea pande ile. Sasa kama Raila anatutetea, sasa ni haja gani utusike na anatetea? Na Raila anatetea ukweli. Na kama unaona rais pia anatetea, tuache rais atetee, sio kuja kusema ati oh, wewe ni wa William, wekeni hiyo mtu ndani. Wewe ni wa Raila, wekeni hiyo mtu ndani. Tafadhali naomba William na Raila, tafadhali tunaomba tusaidiane sisi wote, sababu sisi wote ni mandugu, sababu hii ni mambo ya siasa. Kesho utastukia, utaweza sema okay, watu ya William wanaweza sikwa leo, kesho watu wa Raila washikwe, na mwisho unaona Raila na Ruto ni watu wanaweza enda ustukie wameungana, na sisi tumefanya nini? Tumebaki kukosana hapa. So tunaomba tu Raila na William tufanyeni kazi tu pamoja. Ile kitu Raila anapigania tu ni uchumi.